Chama cha Walimu Tanzania CWT kimesema kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan imetatua kwa sehemu kubwa changamoto mbalimbali zilizokuwa zinawakabili walimu kwa kipindi cha muda mrefu. Hayo yamesemwa na viongozi mbalimbali wa chama cha walimu wakiongozwa na Rais wa Chama cha Walimu Taifa Mwalimu Leah Ulaya wakiwa kwenye mkutano mkuu wa umoja wa viongozi wa chama cha walimu Tanzania CWT Nyanda za Juu Kusini SOHITCO unaoundwa na walimu kutoka mikoa ya Njombe, Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi uliofanyika mjini Makambako.
Nitumie nafasi hii kumshukuru sana jemedari mkuu, kamanda wetu, mama yetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaendelea kutujali sisi walimu. Tunajisemea sisi, lakini tunaona ni namna gani anapambana kuhakikisha kwamba nchi ya Tanzania inaendelea kuonekana kidedea katika hali ya uchumi, lakini katika elimu. Tunaendelea kuamini kwamba uwezo mkubwa anao na upendo anao kwa wananchi wote wa Tanzania, hususan sisi walimu. Kwa hiyo tunaomba salamu hizi mfikishie na umwambie tu kwamba sisi tuko pamoja naye na tuko nyuma yake.
Walionufaika na uongozi wa Mama Samia Suluhu ni walimu namba moja. Nasema hivi kwa sababu moja, sisi walimu fedha ya likizo tunaikuta kabla tujaenda likizo. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu. Lakini hata madaraja Mheshimiwa Rais ametuona sana walimu. Madaraja yaliyofunguka, sisi walimu wa elimu kuanzia certificate tuna mishahara ambayo madaraja yake ni tofauti na kada zingine. Kwa hiyo tunasema serikali ya inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti shujaa mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan ametendea haki sana.
Tuendelee kukilinda chama chetu, tuendelee kuwa wamoja. Mambo yote yanaisha ndani ya vikao, lakini mambo yote yanaisha ndani ya taratibu za chama. Hakuna sababu ya kukibagaza chama chetu. Hiki ni chama muhimu sana kwa walimu wote wa Tanzania. Maskini kuna walimu wengine hata hawajui kama huwa kuna changamoto kubwa kubwa, lakini unashangaa mtu tu kwenye mitandao ya kijamii yuko busy, nakuta yani ameshachafua huko. Mwisho tunatoa nafasi hata kwa vyama vingine kuonekana vinafaa zaidi kuliko chama chetu.
Katibu wa CWT mkoa wa Njombe wakati akisoma risala katika mkutano mkuu wa umoja wa viongozi wa SOHITCO ameeleza baadhi ya changamoto ambazo zinawakabili walimu katika mikoa hiyo.
Na changamoto kubwa kwa walimu wetu ni pamoja na kuchelewa kulipwa malimbikizo ya mishahara, yani arrears, kuchelewa kulipwa fedha za uhamisho, kuchelewa kulipwa fedha za nauli za likizo. Baadhi ya walimu bado hawajapata madaraja ya mserereko. Baadhi ya waajiri, yani wakurugenzi, hawawathamini walimu na kuwaacha bila huduma ikiwa wameumia kazini, na pia waajiri wanawapangia kazi ya ziada walimu wakati mwingine bila malipo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa aliyemwakilisha mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amewataka walimu kuendelea kufanya kazi huku wakijihusisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali ili kuongeza kipato wakati serikali ikiendelea kutatua changamoto zinazowakabili.
Kuhusu maslahi ya walimu. Sasa nawashauri kama mwana kanda za juu, nyanda za juu kusini, ndugu zangu, mikoa hiyo tunayohitaji ni mikoa ambayo inaongoza kwa kilimo. Je, tunapotoka kwenye mikoa yetu tuna mkakati wowote wa kumuunganisha mwalimu na kilimo? Kilimo ni sehemu ambayo inatoa ajira kubwa sana na inatoa fedha nyingi sana.
Ninafahamu kwamba ni wajibu wenu na naombeni sana muendelee kuwahimiza walimu kuhakikisha kwamba shule zetu zinakuwa mahali salama pa wanafunzi kupata elimu na kuhakikisha kwamba usalama wao ni mzuri, lakini kuhakikisha Mnapambana na kuzuia ukatili wa kila namna. Wote tunafahamu masuala yamejitokeza mengi. Kwa hiyo tuzingatie hili kuhakikisha kwamba tunazuia ukatili.